Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina yangu ni Dorine Gibson, Miss Jungle mwaka 2022, pia ni balozi wa mazingira. Napenda kumpongeza mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada nyingi anazozifanya hasa hasa kwenye sekta za mazingira kwa mwaka wake huu. Kama mabalozi tumeona ushirikiano wake katika kusapoti na kufanya kampeni ziendelee. Tumeona maendeleo pamoja na jitihada katika sekta mbalimbali hususan sekta za mazingira. Pia tunapenda kumshukuru Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango kwa jitihada anazozionyesha katika kufuatilia sekta za mazingira, kuhakikisha miti iliyopandwa inatunzwa na kukua. Pia tunamshukuru Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Selemani Said Jafo kwa kuwa mmoja wa wahamasishaji ambaye anasimama kidedea pamoja na mabalozi katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa ya kijani, katika kuzunguka sehemu mbalimbali kuhakikisha suala la upandwaji wa miti na utunzaji wa mazingira linafanyiwa kazi. Amekuwa mmoja wa wahamasishaji ambao anafanya kazi kwa moyo, akihakikisha kwamba Tanzania inakuwa ya kijani katika kupanda miti, na kwa sasa tuna kampeni ya Soma na Mti ambayo ni kampeni inayoenda kwa kasi na kwa ukubwa zaidi nchini Tanzania. Mikoa mbalimbali pamoja na shule mbalimbali zimeanza kutekeleza kwa kupanda miti kwa kila wanafunzi na kila shule. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kushirikiana na sisi kufanya kazi na sisi pia. Kila Mtanzania anaelewa kuwa tarehe 1 ya mwezi wa 4 ya kila mwaka itakuwa ni siku ya upandaji miti nchini, na zoezi hili limekuwa likiendelea kwa kushirikisha wadau wote na matamko yamekuwa yakitolewa ili kuhakikisha azma hii inatimia. Pia kuna hatua ambazo serikali inazifuata ambalo ni suala linaendelea likifanikiwa kwa kuchukua hatua mbalimbali, ambayo hatua hizi ni pamoja na kuwepo kwa sera na sheria kwa lengo la kufanikisha azma hii, na pia kuwepo na mikakati pamoja na maelezo ya kuhusu upandaji miti. Kwa mujibu wa tafiti, Tanzania ina jumla ya hekta milioni 48.1 za misitu, lakini misitu inapotea kwa kiasi cha hekta 669,420, na sababu kubwa ni upotevu wa miti kwa ajili ya kupata nishati ya kupikia ambayo ni mkaa. Watanzania wengi wanatumia mkaa, hasa hasa sehemu za mijini wanatumia mikaa kama nishati ya kupikia. Asilimia 85 ya Watanzania wanategemea nishati hiyo. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema, mti wangu, taifa langu, mazingira yangu, kazi iendelee. Pamoja na kuwa na suala la upandaji miti kisheria linasimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mujibu wa sheria za misitu ya mwaka 2002, lakini ofisi ya Makamu wa Rais ina jukumu la kuratibu suala la uhifadhi na usimamizi wa mazingira kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Mazingira ya mwaka 1997 ambayo imefanyiwa mapatio mwaka 2021 na kuzinduliwa rasmi tarehe 12 mwezi wa pili 2022 na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ambao ilifanyikia jijini Dodoma. Na pia tunatambua kuwa tarehe 5 mwezi wa 6 ya kila mwaka ni siku ya mazingira duniani, na mwaka jana Mheshimiwa Makamu wa Rais katika kuadhimisha kilele cha siku hii alizindua kampeni kabambe ya usafi na usimamizi wa mazingira. Sambamba na uzinduzi wa kampeni hii, Waziri wa Nchi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo aliunda timu ya mabalozi wa mazingira, mimi nikiwa mmoja wao. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwahimiza Watanzania kuhusu swala la uhifadhi na usimamizi wa mazingira, ambapo pamoja na masuala mengi upandaji miti uzingatiwe. Naomba niwaambie kwamba hakuna hasara katika kupanda na kutunza mazingira. Unavyoona unafanya jambo lolote lenye kuharibu au kuleta athari katika mazingira, naomba ujiambie tu kichwani kwamba mimi sina akili. Napenda kuwaambia Watanzania kwamba tutakuwa Pamoja katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa ya kijani katika kuhamasisha upandwaji miti. Tutakuwa sambamba kwenye kampeni yetu ya Soma na Mti kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanapanda miti pamoja na Watanzania ikiwepo kutunza mazingira. Asanteni.